Kitabu cha Zaburi sura ya 71 na ya 72. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ninawaalika mahala popote mlipo uweze kuandaa Biblia yako karibu ili tusome wote neno la Mungu kwa pamoja. Karibuni tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakusifu na kukuabudu kwa sababu wewe ni Bwana na unastahili kusifiwa, unastahili kuabudiwa. Ndiyo maana Mungu tunajiachilia kwako. Tunaomba hata uwe na sisi sasa tunapoenda kusoma neno lako takatifu. Tusaidie tupate kulielewa na kutiwa nguvu, tusaidie tupate kupewa uzima, ili Bwana tuendelee kufanywa upya katika maisha yetu na tuendelee kusimama imara katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi ambapo leo tutasoma Zaburi ya 71 na ya 72. Katika Zaburi ya 71 tutasoma juu ya sala ya mkongwe. Na katika Zaburi ya 72 tutasoma juu ya mfalme anayeahidiwa. Naam, kwa haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 71. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, E Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiambia, nao wanaoniotea roho yangu hushauriana, wakisema, Mungu amemwacha, mfuatieni, mkamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi. Ee Mungu, usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Na haki yako, Ee Mungu, imefika juu sana, wewe uliyeyafanya mambo makuu. Ee Mungu, ni nani aliye kama wewe? Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuhuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi. Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, Ee Mungu wangu. Nitakuimbia wewe kwa kinubi, Ee Mtakatifu wa Israeli. Midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu uliyoikomboa. Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa, kwa maana wameaibishwa, wametahayarika wanaonitakia mabaya. Zaburi ya 72. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walionewa kwa hukumu. Milima itawazalia watu amani, na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walioonewa na watu, atawaokoa wahitaji, atamtesa mwenye kuonea. Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua, na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyeshayo nchi. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Na awe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia. Wakao jangwani na wainame mbele zake, Adui zake na warambe mavumbi. Wafalme wa Tarshishi na visiwa walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa. Naam, wafalme wote na wamsujudie, na mataifa yote wamtumikie. Kwa maana atamkomboa mhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pake. Basi na aishi, na wampe dhahabu ya Sheba, na wamwombee daima, na kumbariki mchana kutwa. Na uwepo wingi wa nafaka katika ardhi juu ya milima, matunda yake na yawayewaye kama Lebanoni, na watu wa mjini wasitawi kama majani ya nchi. Jina lake na lidumu milele, pindi ling'aapo jua, jina lake liwe na wazao. Mataifa yote na wajibariki katika yeye, na kumwita heri. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Jina lake tukufu na lihimidiwe milele, dunia yote na ijae utukufu wake. Amina na amina. Maombi ya Daudi mwana wa Yese yamekwisha.